Askofu Mkuu Angelo, balozi wa Baba Mtakatifu, mababa maaskofu wakuu, mababa maaskofu, mapadre, mashemasi, watawa, seminaristi na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa wakati wake na atakavyo yeye humwinua kiongozi, humwinua mchungaji mkuu ili alichunge, alilinde na kuliongoza kundi lake. Leo jioni hii tunaposali masifu ya jioni, tutashuhudia mteule ambaye Bwana amemuinua, amemfunua kwetu, akikiri imani na kula kiapo cha uaminifu, huku tukijiandaa kwa tukio muhimu na kubwa kwa kanisa letu hapo kesho, kusimikwa kwa huyo mchungaji mkuu wa kanisa la Njombe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia huyo mchungaji mkuu, kwa kupokea sala zetu na zaidi sana sala za wana Njombe. Mungu amesikia sala zetu na zenu na amejibu kwa wakati wake. Na huyu mchungaji mkuu ambaye Bwana ametufunulia na kesho atasimikwa, si mwingine ni Baba Eusebio Samuel Kiando. Baba Kiando, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni tunda la sala na imani kubwa ya watu wa Njombe. Wewe ni baraka. Wewe ni upendo wa Mungu kwa kanisa la ulimwengu, kwa kanisa la Tanzania na kanisa la Njombe. Zawadi ya askofu mpya sio tu alama ya upendo wa Mungu kwa kanisa mahalia, bali kwa kanisa nzima la ulimwengu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 38, Mtume Paulo alipokuwa anawaaga wale wazee wa Efeso, aliwataka walilinde kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi wake, wapate kulichunga kanisa la Mungu alilojipatia kwa damu yake mwenyewe. Huu ni utume unaopaswa kuendelezwa. Huu ni wajibu wa kuutekeleza katika utumishi wako, kulilinda kundi katika imani na maadili kadiri alivyofundisha Kristo mwenyewe. Na kama zawadi kutoka kwa Mungu Umezidisha furaha yetu, umeongeza shangwe. Hivyo yatupasa pia kulinda na kuendeleza ufalme wake ambao yeye mwenyewe ameuweka. Ufalme ambao thamani au tunu zake ni umaskini, upole, haki, amani, mateso kwa ajili ya haki. Ni ufalme ambao wakubwa wawe watumishi wa wote. Ni ufalme ambao bosi anatayarisha meza, anapiga magoti na kuosha miguu ya wafuasi wake. Ni ufalme ambao kiti cha kifalme ni msalaba na taji linatengenezwa kwa miiba. Ni ufalme unaosifu na kusamehe wanaokutesa. Baba, wasamehe, kwani hawajui watendalo. Ni ufalme wa imani unaoahidi wokovu. Na ufalme huu unapatikana kwa njia ya unyenyekevu, kuwajibika, kujitoa kwa ajili ya wengine. Baba Mteule, tunahitaji kuona ufalme huo hapa duniani kupitia utumishi wetu. Na huu ndio ufalme wetu sisi wote wabatizwa. Na kusihi mteule uwe shupavu kusimama upande wa Yesu Kristo, kuwaongoza watu kwenye ufalme wa Mungu. Mteule, usijisikie kuzidiwa mno na utumishi huu. Utumishi huu unatusaidia kutumainia neema ya Mungu. Kama askofu, inaweza kukuchukua muda mrefu na nguvu nyingi bila kuvua samaki. Hata hivyo, utambue kuwa upendo wa Mungu upo na unadumu milele. Kristo ataongoza utume wako. Uwe wazi kwa neema na baraka za Mungu, lakini pia tambua mapungufu yako na tambua na uendeleze karama za wanajumuiya wako ambao unakabidhiwa, yaani mapadre, mashemasi, watawa, waseminaristi na waamini walei. Tunakutakia kila la heri. Baba John Ndimbo, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa, kazi nzito na nzuri uliofanya kama msimamizi wa kitume. Asante baba, na hongera sana. Vijana wa sasa wangesema, Baba Ndimbo umepigaje pale? Na mimi Baba Ndimbo, kama mpambe wako wa karibu, na unafahamu wa karibu sana, nakushauri na kukusihi, basi kesho uvae kiatu kipya. Ndugu wapendwa, Padre, watawa na waumini wote wa Njombe, mtembee pamoja na askofu wenu. Mshirikiane na askofu wenu. Muombeeni askofu wenu ili awe baraka kwenu, awe baraka kwa kanisa la Tanzania na awe baraka kwa kanisa la ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.